Siku chache baada ya kuwepo taarifa kwenye mitandao mbalimbali za kutoonekana kwa mfanyakazi Ruben Shila mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Goba Mpakani jijini Dar es Salaam, hatimaye amepatikana akiwa taasisi ya mifupa MOI baada ya kupata ajali kwa kugongwa na gari. Taarifa za kutoonekana kwa Shila zilianza kuenea juzi baada ya jitihada za kumtafuta maeneo mbalimbali kutozaa matunda. Akizungumza na Mwananchi Digital, mkuu wa idara ya ulinzi katika hoteli ya Jua Rotana, Theodari Stanley, amesema Shila hakuanza kuonekana tangu Jumapili Oktoba 15 alipoondoka kazini. Stanley amesema kuwa Shila ambaye ni mtaalamu wa tehama, siku hiyo alimpigia simu kujua kama ataingia kazini. Waliongea vizuri na yeye alimueleza yuko njiani, lakini baada ya muda alipotafutwa tena akawa hapatikani. Alisema siku iliyofuata Jumatatu asubuhi mke wake alipiga simu akimuulizia mume wake kwa kuwa hakurudi nyumbani, na wao ndio walipoanza kupata wasiwasi.
Alipigiwa simu mara ya mwisho kwenye saa 3 asubuhi siku ya Jumapili tarehe 15, na akadai kwamba yuko njiani anakuja kazini. Lakini baada ya hapo kama baada ya nusu saa hivi mpaka saa moja akitafutwa tena hewani akawa hapatikani. Basi tukasubiri, hakuonekana. Siku ikapita ya Jumapili. Siku ya Jumatatu asubuhi mida ya saa 4 mke wake akapiga simu kumuulizia mume wake kwamba yuko kazini huko, maana tangia jana ameondoka hajarudi. Na sisi ndo tukapata wasiwasi kwamba labda amechelewa kazini tena leo au nini. Tukajaribu kumtafuta, kuweza kumpata kwenye simu zake. Basi ikabidi tumjulishe mke wake kwamba hata huko hayupo, na tukaanza sasa process ya kutafuta ndugu zake ili tuweze kuungana kuweza kumtafuta. Kwa hiyo tulimpata kaka yake, akaja, tukashauriana, ikabidi aende akatoe taarifa kituo cha polisi cha Goba kuhusu ndugu yake kupotea. Baada ya hapo tukaanza kuzunguka siku ya Jumatatu kwenye hospitali ya Mloganzila na vituo vya polisi kujaribu kuulizia kama kuna mtu yeyote ambaye ana taarifa kuhusu yeye na kama tunaweza tukamuona kwenye hospitali hizo. Siku ya Jumatatu hatukufanikiwa. Siku ya Jumanne tena tukatawanyika wote, HODs wote tukatawanyika kwenda kwenye hospitali na vituo vya polisi mbalimbali. Lakini na mpaka kufikia saa 9 tulikuwa bado hatujapata matokeo siku ya jana. Lakini jioni tukawa tumesha wasiliana na vyombo mbalimbali vya habari, tuliwasiliana na Clouds, tukawasiliana na Millard Ayo na tukaanza kutuma kwenye social media kuhusu kupotea kwa mfanyakazi mwenzetu. Tukapata respond kwenye mida ya saa 1:30. Kuna daktari mmoja wa Muhimbili kitengo cha MOI ndio alinipigia simu. Akaniambia, bwana, kuna mtu naona kwenye picha kama ndio yeye, tulimpokea siku ya Jumapili usiku, aliletwa kutoka Kimara hospitali. Lakini nadhani yeye, lakini alikuwa hana fahamu. Kwa hiyo hebu njoni mje muangalie. Kwa hiyo tulituma HR akaenda kumwangalia na akathibitisha kwamba ndio yeye. Lakini vile vile nikapigiwa simu na mtu ambaye alikuwa pamoja wakati wanapata ajali ya mwendokasi. Ndio akaniambia, bwana, huyu mtu tumepata naye ajali ya mwendokasi kituo cha Kimara. Aligongwa na side mirror ya mwendokasi. Ndivyo alipodondoka akapoteza fahamu. Yeye alidondoka akiwa ameumia, alikuwa bado hajapoteza fahamu. Wakachukuliwa yeye na huyu ambaye amepata naye ajali wakapelekwa Kimara hospitali. Pale ndio aliweza kujitambulisha kwa yule mgonjwa mwenzake kwamba anaitwa Ruben na anaishi Goba. Lakini walivyokaa pale ndo baadaye sasa fahamu zikampotea. Huyu mwingine yeye akatibiwa, akaruhusiwa baada ya masaa kama 4 akaruhusiwa. Sasa hajui nyuma kwamba Ruben kiliendelea nini. Kwa hiyo Ruben hakuweza kutambua tena kilichoendelea ni nini, na hata tulivyoenda kumtembelea leo asubuhi ameenda kutembelewa vile vile, bado hakumbuki ni kitu gani kilichotokea. Unaona, hajui wapi alipo, anauliza hapa niko wapi, unaona. Una kumbukumbu yote labda kilitokea kitu gani? Hakumbuki, unaona. Kwa hiyo bado anaendelea na matibabu, yuko Muhimbili kitengo cha MOI, yuko wodi namba 2B.
Kwa upande wake, meneja mawasiliano wa MOI Patrick Mvungi alithibitisha kupokelewa kwa mgonjwa huyo hospitalini hapo, huku akieleza kuwa kutokana na changamoto aliyoipata hawezi kuruhusu kuzungumza naye, hivyo atakaporuhusiwa kutoka hospitali tungeweza kumtafuta na kuwasiliana na ndugu zake. Lakini alipotafutwa kaka wa Shila hakuwa tayari kuzungumza, badala yake alijibu kwa ujumbe mfupi wa maneno kuwa anamhudumia mgonjwa.